Wanacheza soka, unadhani usimamizi wake hapa nchini Kenya umeshikiliwa vyema? Manake walifanya vyema katika michuano ambayo walikuwa wakifanya hivi karibuni na wakaonyesha kwamba wanaweza. Kuna madada ambao wanafanya vyema tunawajua, kuna wale wametoka Kilifi, wengine kuna dada mmoja yuko ametoka Kilifi, nafikiri anachezea sehemu ya Ugiriki kule na vitu kama hivyo. Usimamizi wa soka ya kina dada ukoje?
Ukikuja kwa women football, tunasema kwamba wanacheza amateur football in English kwa sababu we don't have it's not professionalized, they don't have professional contracts zenye wanasign, wanacheza for passion, unaona, na ni jambo ambalo pia sisi tumekuwa tukisukuma sana, kwa sababu hii dunia, by the way, hakuna dunia bila mwanamke.
Ndio, kweli kweli.
Unajua, na ukiangalia vizuri, mi husema in fact if we have a team that will ever take us to World Cup mapema ni women football.
Women football.
Yeah, ukiangalia the route, we have the quality first. The second thing, ukiangalia the route, iko somehow shorter.
Ndio, ndio.
Unlike for the men, unapata mcheze group stage, mkimaliza unapata sijui muende mcheze wapi kidogo tena wafanye pooling, lakini hao unapata two games, home and away, home and away, then tumeenda. But ukiangalia the energy yenye imewekwa women football, naweza sema it's not enough.
Wameenda.
We need to do more. We need to pump money into women football. We have so many talented footballers, young footballers. Na ukiangalia our national team, Harambee Starlets, they have quality and they always do us proud. Na ukiangalia the way wamewekwa, unaweza sema kwamba we do little to women football because tunaangalia maybe ni wanawake, watu wanafocus tu kwa men. Hata mi husema if you have any corporate mwenye anataka kuweka pesa kwa women, kwa football na ikuja haraka, by the way, aweke kwa women, kwa wanawake, kwa sababu itakuja very fast.
Kwa wanawake.
Na ukiangalia sasa even the way they play, unajua imechange. Ukiangalia, by the way, the women wanachange, unapata build up from the back, na vile nimesema inakuja pia na the introduction of new technologies na capacity, makocha wanasoma kila siku.
Yeah.
So ukiangalia pia tuna fight about the women policies in football, unaona pia wapewe tu, cause unapata mimi I have a, niko married, maybe niko married kwa footballer for example, when she's pregnant, mimi nitaendelea na life yangu, nitaendelea kucheza, but yeye akiwa pregnant, exactly, amekaa.
Ndio, ndio. 9 months amekaa.
So yes, so unapata most of the clubs zina mingi, unapata zinamtoa kwa system kwa sababu wanaona hatasaidika tena, ama akijifungua hata kuja akue at his best tena, at her best tena.
Tuseme over a year, manake kuna malezi.
So zingine zina terminate maybe services, but ni kitu tunasema, by the way, that's the time she needs more support, unaona, cause wakati mimi nacheza inafaa pia apewe, that's the time anapewa more attention.
Yeah.
Lazima aishi maisha yake kama binadamu tu, mpira isifanye asiishi, cause at the end of the day, by the way, anacheza earn ndio atengeneze familia yake. So lazima tuangalie masuala yao na tunapambana sana zikuwe implemented.
Safi kabisa. Tumezungumza mengi kutokamana na michuano ya CHAN ambayo tunataka tumalizie, usimamizi wa soka hapa nchini, na pia ametuelezea anachofanya katika Inspire pale ili kukuza talanta, jambo ambalo mashabiki ama wachezaji wengi ama wazazi pia na familia na jamii ingependa kuona. Nyinyi ambao mumemaliza katika kuchezea, kuwakilisha taifa, umekwenda kimataifa, umerudi, je, mnajuana nyinyi wenyewe wachezaji na mnafanya nini kurudisha katika jamii?
Tunajuana of course, na kila mtu ana, okay, watu wanafanya vitu tofauti tofauti, but at the end of the day anaweza sema 70% wako tu involved in football, mentoring the young upcoming players, being coaches. Hata ukiangalia saa hizi, ndakupatia example, ukiangalia KPL sahi, a couple of them around 50% wamecheza, in fact 60, 60, 70 wamecheza ball, unaona, so ni wale wamekuwa wachezaji.
Wako. Ndio.
So what we normally doing is okay, giving back in a way that making sure that we develop these talents. Kuna wengine ni ma TM, kuna wachache ndio unapata ma administrator, and we normally encourage footballers to be administrators, na itamaanisha you go back to school, because wakati nimetoka Tusker nimekuja nimerudi kama TM, unajua narudi kwa same same structures, but when I go to school nikuja kama administrator, it's easy for me to change some things zenye naona maybe zinafaa zifanywe vizuri. So tunajuana, but we need to do more, na kitu na need kufanya ni kwamba kila mtu a find how he can give back to the community, how he can develop the talents. Inaweza kuwa through coaching, inaweza kuwa through scouting, inaweza kuwa through administration, unaona, na pia inaweza kuwa through CSR, unaona, na si lazima tu kwa football, because also tuko involved na other communities, na other families in the community. So what are we doing to the community yenye iko around us to make sure that tunachangia the positive living?
Ndio. Mashirika je, wanawahusisha wakati wanataka ushauri wenu? Manake lazima pia muwepo kuwaonyesha njia wale ambao wanaosimamia tasnia ama soka hapa nchini.
Unfortunate hapo Kenya ni kwamba unapata mara mingi watu wamecheza ball, wachache sana si rahisi wahusishwe, na sababu siwezi jua ni gani. But ni jambo ambalo lazima tuliangalia kwa sababu naangalia influence yenye wako nayo iko kubwa sana. Tunaweza kuwa maybe sina knowledge, so how are you helping me to have that knowledge so that it can come and impact in the community?
Impact, exactly.
So unapata mashirika hazitumii sana wachezaji, na ni jambo ambalo lazima tuligeuze.
Yeah.
Kwa ukiangalia kama sahii, nitasema tu kwa ukweli, hata CHAN yenyewe ukiangalia ni wachezaji wachache sana wenye wako involved kuona kwamba wanauza CHAN.
Wamehusishwa. Kuna baadhi niliwaona.
Tunatumia maybe content creators na nini, but pia kitu moja tunasahau ni kwamba tukitumia mtu kama maybe musician, audience yake ni music, si football.
Ndio.
Mtu kama tuseme kama Dennis Oliech, Mariga mwenyewe akisimama tu mahali kwanza, kitu ya kwanza mtu anaona football ndio aone kitu ya pili, unaona? So si vibaya kuwahusisha, but pia lazima tuangalie audience yetu ni gani. Audience yetu ni football, so lazima tuwahusishe, lazima tujue kama hawana knowledge ya kufanya kitu, lazima tuwapeleke class, tuwapatie hizo forum za kujifunza na tuwatumie na wachangie positive.
Mwisho kabisa, Kenya imepewa fursa hii kusimamia CHAN na so far inaonekana imefanya vyema. CHAN wenyewe wasimamizi wako na polisi zao ambazo pia zimefuatwa. Nakumbuka wiki jana tulitozwa faini ya milioni 2.5 na vitu kama hivyo kwa sababu tumekiuka ile mikataba ambayo tumewekeana na kadhalika. Hii imeinua vipi hadhi ya taifa letu la Kenya katika usimamizi wa soka na kwenda mbele tufanye nini?
Imetuonyesha kwamba we just a sleeping giant in matter sports general, unaona, because kama tunaweza host such a big tournament in our country, then ukiangalia we hoping to have also 2027 Africa Cup of Nations here.
Aha. Africa Cup of Nations ya.
Inatuonyesha uwezo ambao tuko nao, viwanja tuko nazo, so inaonyesha kwamba we just need to pull together the energy, the effort to make sure that we pull one direction towards developing the sports industry in this country. So uwezo tuko nao na ishatuonyesha na inatuonyesha after hapa pia inatuambia kwamba lazima turudi kwa drawing board now. Hao wachezaji kuna mahali wametoka, na nikikuja maybe kidogo kwa academies, unaona kama sasa kuna Suleimani nani, huyu mchezaji ametoka mahali, so saizi maybe mtu anakuja ndio anampea pesa, anaona mchezaji mzuri, agent anakuja, but kuna coach mwenye amepambana na huyu kijana kutoka huko chini, anajulikana kweli ama hao watoto walikuwa wanacheza na yeye wako wapi saizi?
Yule ambaye alimuinua.
So inaonyesha kwamba kuna kazi mingi sana inafanyika huko chini, na lazima tuangalie tunaweza support aje hao macoach kutoka grassroots football, cause kabla chakula kikuja mezani lazima kimepikwa, lazima kimetengenezwa vizuri.
Kuna mpishi. Kuna mpishi. Ndio, ndio.
Utakuja ufurahie, ulipe kama ni 2000, 3000, lakini kumbuka mtu ametengeneza, yeye ndiye amefanya kazi. So lazima tuangalie, na mimi nina imani kwamba kama tunaweza weka tu nguvu yetu na tulete kila mtu on board, mwenye anaweza leta ideas za kuona tunasonga mbele, tumuhusishe na tuende one direction, najua kwamba tunaweza fika mbali.
Safi. Ujumbe wako labda kwa vijana ambao labda wanakuangalia, hususan timu hii ya taifa Harambee Stars, ujumbe wako ni upi wakati ambapo wanashiriki michuano hii ya kimataifa?
Nina vitu viwili ama vitatu. Jambo la kwanza ni opportunity wamepata, na kila mtu anapata nafasi apeane his best, kwa sababu chances at times hazikuji mara mbili.
Ndio.
These are lifetime chance yenye unapata. Mimi najua hata kuna wachezaji wale walicheza before nasema, by the way, tungekuwa tunacheza national team this time, but hii iliisha, hii ni time yao, sisi tutawasupport.
Hivi.
Kitu ya pili ni pesa ziko sahihi, zinaweza kuwa mingi ama zinaweza onekana kidogo, but wasia wangu ama advice yangu ni please, zinaweza vile zinakaa hivyo, si pesa kidogo. Kuna watu wamefanya miaka ya 15 20 hawajaishika hata milioni 1 kwa maisha yao, but ukiangalia saizi kuna wachezaji saizi tuko na 2.5.
Ndio. Ndio.
Hiyo pesa inaweza kusaidia katika maisha, so fikiria vile unaweza itumia vizuri, kwa sababu vile unacheza kesho yake pia utakuwa mahali tumekaa hapo, utakuwa unacheza, utakuwa unakaa vipi. Zitumie katika kwa njia mzuri hivyo.
Na kwenye ujumbe wako kwenye mechi ambazo zitakazokuja zijazo.
Mechi ambazo zinakuja, confidence nayo tushapata team, kila mtu by the way, mimi nilikuwa na confidence kwa sababu hapa yenyewe nimecheza timu ya taifa na vile tumecheza hapa nyumbani sidhani kama tumesumbuliwa na anyone, hata kama sometimes tume lose.
Ndio.
So najua kwamba kila mtu anawaangalia, kila mtu imani yake sasa iko kwake, watu watazidi kukuja na pesa watazidi kuweka, so waendelee kuweka bidii, na mimi nina imani na kama kuna present wanaweza tupatia, watupatie kikombe ya CHAN. Watanzania wanapiga kelele sana, lakini nataka kuwaambia tukipatana nao tutapambana.
Kuna mmoja jana aliweka kwamba aisee, kina kaka huko wamefanya vyema sana. Mimi nikamjibu nikamwambia Njooni na hamtotoboa.
Kabisa.
Na imani yani na timu hii.
Tuna vijana washafanya kazi, na ukiangalia wamecheza, tumefunga bao moja peke yake, na ukiangalia vile wanacheza pale nyuma, sidhani kama tunaweza fungwa in the next 3-4 months.
Coordination iko safi kabisa. Tanzania waje.
Wakuje vile wanakuja, watajua tuko.
Safi kabisa. Asante sana James Situma kwa kuweza kufika. James ni aliyekuwa mmoja wa wachezaji wa kimataifa, walinzi wa nguvu sana ambao alipeana hadhi taifa letu na akishiriki vile vile katika vilabu kadhaa, akimalizia Tusker,
Ilimalizia Mathare United.
Mathare. Alafu pia alishiriki michuano ya kimataifa na hata yeye mwenyewe pia alikuwa mchezaji wa kimataifa. Asante sana. Sasa anasimamia taasisi moja ambayo inakuza vijana ya Inspire iliyoko hapa jijini Nairobi. Asante sana kwa muda wako na pia wasia kwa vijana wetu ambao hivi sasa wanakuangalia, hususan vijana wale wa Harambee Stars.
Nashukuru.
Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi tu, lakini mahojiano tumeyakamilisha. Sehemu ya pili nitarudi na taarifa zaidi. Usiende mbali.